Wewe sogea hapa. Ina maana unisikia? Njoo hapa mpuuzi wewe. Wewe asubuhi ulijiona mwamba sana nilivyokuambia hakuna kwenda shule, wewe ukaona umeota mapembe ukakimbia ukaenda shule na ukajibu puuzi. Sasa leo nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya, mshenzi. Sogea hapa.
Mama nisamee, leo kulikuwa kuna mitihani, kama nisingeenda ningechapwa na mwalimu.
Sasa leo nataka nikuonyeshe, nikupe adhabu ambayo ilipasa wewe usiende shule, mwalimu ndo akupige. Sasa ukajifanya kiburi, ndo nataka nikuonyeshe. Sogea.
Mama nisamee, sitorudia tena. Kile unachoniambia nitakifuata.
Aha, utakifuata eh? Sasa nisikilize, nataka nikupe mikakati ya kwenye hii nyumba. Kila nitakachokuambia nataka ukifuate na usinipinge. Yaani ukisubutu kunipinga utanijua vizuri mimi nani, kwa sababu leo nilipanga nikupige mpaka nikutoe ngozi. Kiufupi nilitaka hii fimbo ishie mwilini mwako, mpuuzi wewe. Wewe, yani nilitaka nikupige mpaka mkumbuke mama yako alipo. Maluuni wewe. Ila nadhani umenielewa.
Sawa mama.
Sasa ole wako upinge, ole wako upindishe. Nitaukata huo mdomo wako, maana unajifanya unaongea ongea sana wewe. Mshenzi wewe. Wewe. Ndani. Unaniwekea sura ya huruma. Mimi na huo muda. Yaani huo huruma unaotaka wewe mimi sina. Kivuruge nini? Yaani huyu ana bahati. Ah, maana nilivyompangia ningetaka nimpige mpaka abadilike rangi.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja.
Haya baba, unaweza ukaniambia huo muda wote gengeni ulikuwa unafanya nini? Au ulikuwa umepita kwa madanga zako, si ndio? Eh? Umeenda kuhadisia jinsi tunavyoishi humu ndani. Mm? Umeenda kuambia jinsi ninavyokufanya eh? Wewe mwanaume wewe, usitake kunipanda kichwani.
Hivi mwanamke, unanichukuliaje humu ndani? Ina maana ukimya wangu wote unataka kuniona sasa mimi kama zero humu ndani eh? Nimechelewa wapi? Wakati nimeondoka sokoni chapu, on time tu nimefika gengeni, nimechukua vitu, nimerudi hapa nyumbani. Unasema nimechelewa kitu gani?
Nimekuagiza saa ngapi? Tangia saa 4 asubuhi. Sasa hivi saa ngapi? Eh? Afu isitoshe, haujui kama mimi na vidonda vya tumbo. Eh? Unataka nile saa 10, wadudu waanze kunitafuna tumboni. Wewe, Bobo, nakuheshimu kama mume wangu. Basi na wewe niheshimu, eh? Mbona unapenda makelele? Eh? Ukinienda kama mwanamke wako, ukanitii vizuri. Hivi unadhani kutakuwa na makelele? Jaribu kunionea huruma basi. Mm? Alafu kingine, nikija kujua kama kuna mtu ambaye amesababisha wewe mpaka uchelewe kurudi nyumbani hapa sasa hivi, utanijua vizuri mimi ni nani. Bobo, usinione mkimya. Mimi ni mbogo na waka kama moto.
Wife, naomba unisikilize vizuri. Unajua muda mwingi huwa napenda kukwambia ukiwa unazungumza na mimi, jaribu kubalance kidogo sauti yako, kwa sababu muda mwingine unakuwa unaongea kama unanibwatiza. Unanijengea heshima gani sasa kwa majirani kama hivi? Hivi vitu vyenyewe navifanya kwa love, lakini wewe unakuwa sasa kama umenilazimisha. Kwa nini unanitreat hivyo lakini?
Basi sawa, nimekuelewa. Fanya kama nilivyokuambia. Mimi sasa hivi njaa inaniuma. Ingia ndani ukaniandalie chakula, tena kiwaishe. Unasimama nini sasa? Kanipikie chakula nile, mimi na njaa eti.
Sikujua yatatokea haya, leo minajutia. Sikujua yatatokea haya, leo minajutia. Dunia, dunia ina mengi, ukisema uichunguze yaliyomo utayaweza. Vurugu za majumbani ni siri yao, ndani nyumba zinaficha mengi.
Huyu mwanaume huyu Naona kabisa kama siri za humu ndani anazitoa, kuna mtu anampatia. Haiwezekani muda wote huo kununua mboga tu ndio atumie masaa yote hayo. Kuna kitu hakipo sawa, ila nitakigundua tu.
Mimi sio wa kufanyishwa kazi hivi kama binti.
Mama, ile siri ambayo tulikuwa tunaificha sio siri tena, imeshafichuka. Mume wangu anajua kusema mimi nina mtoto.
We, amejuajuaje kwanza wakati yule mtoto yuko kwa baba yake? Au umeenda kumchukua?
Mama, kwa mateso aliyokuwa anapitia mwanangu, mimi kama mzazi niliyobeba mimba miezi 9 na nikaingia leba kujifungua, sijaweza kuvumilia. Mama, nimeenda kumfuata mtoto wangu, yupo pale nyumbani.
Hivyo una akili kweli? Wewe utaendaje kumfuata mtoto pasipo kunishirikisha mimi? Alafu si unajua tena ilikuwa ni siri. Mimi na wewe tulikuwa tunajua hiyo. Isitoshe kule upande wa mwanaume kule hawajui chochote kama ulikuwa na mtoto. Alafu yule mumeo amekuoa wewe, hana lolote analolijua kuhusu habari ya yule mtoto. Yule mtoto ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa nini usinishirikishe mimi mama yako?
Mama, acha hizo lawama basi. Mimi nimekuja hapa nataka unishauri kitu kimoja, au la unisaidie kitu kimoja. Uje pale nyumbani uitishe kikao tuongee mimi na wewe na mme wangu, ili uweze kutuweka sawa.
Hivi wewe unajua ni rahisi rahisi tu mimi nikienda kuongea nao watanielewa? Rahisi rahisi tu. Hivi hujui kama ile ni ndoa? Hiyo ni ndoa mwanangu. Sio rahisi mtu kukaa kwenda kuwakalisha kikao mkakaa hivi afu niwaambie kuna mtoto hivi na hivi, hawezi kunielewa mimi. Sasa nisikilize. Mimi naomba yule mtoto haje hapa kwangu.
Mama, kwa sasa hivi sitaki mtoto wangu akae na mtu yoyote yule. Nataka nikae naye mimi mwenyewe.
Hivi wewe ni mgumu kuelewa eh? Ninachoomba mjukuu wangu haje hapa. Mimi ndo nimesema mama yako.
Mke alimficha mume, hakudhani kuwa na mwana. Sasa kaleta mtoto nyumbani, yani kama chuma kimeumana. Arudishwe kwa mtoto, usinifanye mjinga, siwezi lea mtoto mwanamume mwenzangu.
Hivi kwa nini mama anamfanyia baba hivi? Yaani baba yeye wa kwenda sokoni, mama tu kakaa jistare. Isitoshe mama anamgombeza baba. Mimi sipendi hiki kinachotokea. Lazima niende kwa mama nikamuulize kwa nini namwambia baba aende sokoni na wewe umekaa tu. Ngoja niende huko huko ndani.
Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja.
We vipi? Una shida gani? Mbona unanyata? Hebu njoo hapa.
Hayo majumba uonayo yana mengi bwana.
Una shida gani?
Mama, kuna maswali nataka nikuulize. Kwa nini ukiongea na baba unamkaripia kama mtoto? Baba anakosa gani? Na kwa nini haumpendi baba yangu?
Wewe umetumwa? Nakuuliza wewe mtoto, umetumwa? Mbona sikuelewi? Unaongea maneno kama shetani ingawa wewe ni mtoto mdogo. Hivi unataka kunifundisha jinsi ya kuishi mimi na mume wangu, si ndio? Nisikilize wewe mtoto. Mambo yote yanayotokea humu ndani ni yananihusu mimi. Kwa hiyo nakuomba uache kilopolopo, tena ukome. Yaani kiufupi maisha yangu mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Wewe hapa ni wakuja tu. Nitakupiga mpaka umkumbuke mama yako. Wewe mshenzi nini wewe? Mbona upendi kuniona nikiwa na furaha eh? Unakerekwa eh? Inakuchoma eh? Si ndio? Unataka mama yako ndo aje amiliki huu mjengo? Umenoa. Mama yako alikuwa zamani, ila sasa hivi mimi ndo Mrs. Bobo. Ukisikia mwingine photocopy.
Mama, yani mimi nilivyokuwa na mamangu mzazi, mama hajawahi kumtuma babangu sokoni wala sehemu yoyote.
Nakushangaa wewe, unaambia babangu aende sokoni, aende dukani, ingali wewe upo humu ndani. Mama, mimi sipendi unachomfanyia baba yangu.
Aha. Kwa hiyo nataka kuniambia mkikaa wewe na babako mnanijadili, si ndio? Mnanichunguza, si ndio eh? Sasa nakwambiaje? Huyo babako mimi nitamuonesha show. Yeye si anajifanya ndume la kweli. Anang'ata huko afu akija kwako anapuliza. Nitamfurahisha. Umesikia eh? Nakushukuru sana kwa kuniletea taarifa. Maana bila iko kilopolopo chako mimi nisingejua nini kinaendelea. Alafu kuhusu mimi kumtuma sokoni, haya ni majukumu yangu mimi. Yeye ni mume wangu, anatakiwa anihudumie. Si unanielewa? Anitumikie kama mke wake. Kwa hiyo punguza shobo. Wewe bado binti mdogo kabisa. Wahenga wanasema wenyewe kuwa uyaone. Mpuzi wewe. Nitokee hapa. Nitakungata. Shenzi wewe. Unakuja kuniongelea mimi maneno ya kiuchafu sasa unataka unitapishe. Wewe mshenzi nini? Hao wana nini hawa? Mbona hawapendi kuniona mimi na furaha kwenye hii nyumba eh? Hawataki hata ninenepe hata kidogo. Ila wasinisumbue.
Umeipata wapi mwanamke? Nahisi una kasoro kasoro, utakuwa huna roho ya kike. Jamani ya majumbani. Tupo darasani, majibu tujifunze tuyapate pamoja. Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana, ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao.
Bosi samahani, nilikuwa naomba unisaidie hela niende sokoni maana kwenye friji kuna vitu vimeisha.
Sina pesa ya kutoa sasa hivi ya kwenda kufanya hayo maemezi. Kwani madamu wako yuko wapi?
Madam aliniaga anatoka, sijajua ameelekea wapi.
Nisikilize. Msubirie madamu akirudi, umuombe hiyo pesa ya chakula. Mimi sasa hivi sina pesa kumhudumia yeye pamoja na nyinyi humu ndani.
Bosi, humu ndani kuna mtoto anatakiwa kula mpaka sasa hivi muda huu hajala. Bora sisi watu wazima tunaweza kuvumilia, lakini yule ni mtoto.
Kitunguu,
Na
wakati unakuja kufanya kazi humu ulikuta kuna mtoto humu ndani?
hapana bosi, nilikukuta wewe na madam, lakini madam alimleta akasema ni mwanae na akaniambia nimhudumie ipasavyo.
Sasa mimi mtoto gani wa kumnunulia chakula yeye ale wakati ana njaa? Wewe nani kakuajiri humu?
Wewe hapo bosi.
Sasa mbona hutaki kunisikiliza?
Samahani, samahani bosi, nisamee mimi.
Huyo ni mtoto wa madam, sio mtoto wangu. Umenielewa eh? Umenikuta humu ndani tupo hawa wawili, wewe ukawa watatu. Sasa sihitaji hicho kielele, hicho kisabengo unachokileta hapa kuja kuniomba hela. Kwenye friji vitu viishe visiishe, anayetakiwa kuvinunua kwa ajili ya mtoto, sijui mahitaji ya mtoto, muone madamu wako, tusisumbuane. Alafu nisikilize kitu kingine. Usipofuata ninachokuelekeza, wewe pamoja na huyo mtoto, safari inawahusu.
Bosi. Mimi nafuata maelekezo ya madam. Madam aliniambia nimhudumie mtoto wake ipasavyo. Hata saa 8 za usiku mwanae akitaka chakula nimpatie. Ndio maana nakuja kuomba wewe hela. Akija akikuta mwanae hajala. Bosi, mimi nakosa kazi mimi jamani. Mbona mnanifanyia hivi lakini bosi? Mtoto yule.
Wewe tunabishana eh?
Eh? Samahani, samahani bosi, nisamee mimi.
Toka. Toka.
Samahani. Bosi mtoto.
Hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti
Beki tatu vipi? Ana akili timamu kweli huyu?
ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana. Kelele kwao kutwa nazozana, mke alimficha mume, hakudhani kuwa ana mwana.
Mume wangu, mbona una mawazo hivyo? Una shida gani? Kitu gani kinakusumbua?
Nisikilize mke wangu, wakati mwingine ukiona mtu ana mawazo jaribu kumwacha.
Sio kila chanzo ukijue. Jaribu kuwa mstaarabu. Niache na mawazo yangu hayakuhusu.
Kwa sasa mimi nimefanya kosa kukuuliza. Eh? Nimefanya kosa kukuuliza wewe?
Unataka kujua? Sasa ngoja nikwambie. Alafu nione nini utanishauri wewe. Kwa sababu chanzo cha mawazo yangu ni mwanamke kama wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi wewe? Unashindwa kuniambia?
Dadangu nadhani unamjua, si ndio?
Ndiyo namjua.
Nadhani unakumbuka dada yangu ndo alikuwa chanzo kikubwa cha kumshauri shemeji yangu amlete mtoto wake pale nyumbani, na kwa ahadi kwamba atamlea kama mtoto wake. Lakini leo yeye ndo amekuwa chanzo kikubwa cha kumtesa yule mtoto mpaka nafikia hatua ya kumzuia asiende shule. Mna nini nyinyi eh? Wanawake wa siku hizi mna nini? Unamshauri mwenzio vizuri tu kwa wema, kwa upendo, akishafanya unachotaka unamgeuka, unakuwa tatizo ndani.
Unataka kusema nini? Mbona sikuelewi?
Mke wangu, wewe una nini wewe? Sasa sikia, leo wakati natoka hapa nimekutana na anko wangu SIKUJUA njiani, mbio mbio anakimbia, ameshika viatu mkononi, alikuwa anaelekea shule. Nikamsimamisha, nikamuuliza kwa upendo tu, anko, vipi, kuna nini, mbona unakimbia? Akanambia mama yake alikuwa amemzuia asiende shule na ndio maana amemkimbia. Sasa hii kwa nini? Kwa nini amzuie mtoto asiende shule? Kwa sababu zipi? Eh? Ikabidi mimi nitoke pale nimfuate dadangu nikaongee naye. Nafika nyumbani kwake, cha kushangaza nakuta shemeji yangu anaosha vyombo, yeye yuko pembeni anajipodoa. Hmm? Sifa za mwanamke ziko wapi hapo? Hmm? Hivi pale kaolewa yeye au ameolewa shemeji yangu? Alafu naongea naye ananikaripia, ananifukuza asinione kwake, anasahau kama mimi ni kaka yake.
Sasa wewe hapo kinachokushangaza kitu gani? Eh? Labda wenzako ndio mifumo yao waliokubaliana ndani. Sasa wewe unashangaa nini hapo? Alafu habari ya kufuatilia ndoa za watu acha. Habari ya kufuatilia mahusiano ya watu acha. Umenielewa? Yako wenyewe humu ndani anakushinda. Una kazi ya kufuatilia wenzako. We vipi? Hasa kama unamkuta anaosha vyombo, wewe inakushangaza kitu gani? Na wewe siku moja moja wewe unanisaidia kuosha vyombo ndani. Unanisaidia kufua. Haya, siku nikiumwa mume wangu humu ndani, nani atanisaidia kama sio wewe?
Mimi nikusaidie wewe? Mimi Mugabu? Labda aje mtu mwingine. Niache majukumu yangu nifanye kazi zako. Hivi unajielewa wewe? Unajisikia unachokiongea? Acha upumbavu wewe. Kwanza ushaniuzi wewe, pumbavu. Na siku nyingine usirudie kuniuliza maswali alafu naongea unanijibu upuuzi. Ukiwa huna ushauri wa kuniambia, niache na mawazo yangu.
Napenda kufuatilia mambo ya watu, yake yanamshinda. Na utaosha tu vyombo, subiri.
Mama, najua nataka kwenda kwa mwanao kumchukua mjukuu wako, ila nakupa onyo, usijaribu kwenda kumchukua yule mtoto kwa sababu bado nina kazi naye, na ukijaribu kitakachokutokea usije ukanilaumu.
Tupo darasani, majibu tujifunze, tuyapate pamoja.
Fujo za nyumbani, hayo majumba uonayo yana mengi bwana. Eti wanapendezana, ukiwaona kama wanafanana, ya ndani mwao huyajui bwana, kelele kwao kutoa wanazozana. Mke alimficha mume, hakudhani kuwa na mwana, sasa kaleta mtoto nyumbani, yani kama chuma kimeumana. Arudishwe kwa mtoto, usinifanye mjinga, siwezi lea mtoto. Mwananume mwenzangu bado kaficha makucha, huyu beki tatu mtumishi wa ndani, mbona kama mwanga? Majibu tutapata tukikokotoa vizuri, siri ya hili jumba tutaijua. Ya wanandoa mengi, ndoa hujujuka doa. Ya wanandoa mengi, kwa kukosa maelewano. Ya wanandoa mengi, ndoa hujujuka doa. Ya wanandoa mengi, kwa kukosa